Kuna bwana mmoja aliniambia siku moja, wewe Othman Maalim, kwa nini unaoa unaacha? Mimi niwaambie siri, mimi nimeoa wake 6, lakini kuna watu wanasema kaoa yule karibu wake 20, hawafiki 20. Lakini unajuaje kama naoa naachwa? Unajuaje naoa naacha? Unajuaje? Pengine naachwa mimi, au mpaka nije niwaambie jamani, nimeachwa eh? Of course, kwa sababu wewe ndio mwanamume, naoa naacha. Siku nyingine anaachwa yeye, hamjui, anavumilia tu. Ni ukweli usiopingika kwamba mtu anapoumwa, jambo la kwanza tunalolifikiria kuhusu mgonjwa wetu, tunamfikiria daktari. Tunaangalia kushoto na kulia, iwe pahala popote. Mungu asijalie kama ataanguka mmoja wetu sasa hivi hapa, tutaangaza, yuko wapi daktari? Tutamtafuta daktari, hatumtafuti imam aliyosalisha. Dokta, tutamuona kijana wetu dokta, tutamwambia tizama. Na ukiwa na karamu yako kubwa, umewaalika waheshimiwa wako nini, utamtafuta mpishi, mtafute tena daktari. Mpishi utampa menu ya kile ambacho unahitaji kipikwe, na yeye atakuja kukupikia. Watu watakula, watasambaa katika dunia. Lakini pia gari yako ikiharibika, humtafuti tena mpishi, unamtafuta nani? Mechanic au engineer au whatever, unamtafuta. Umtafuti tena pale mpishi wala dokta, umtafuti, unamtafuta makanika ambaye atakuja kukutengenezea gari yako. Lakini pia unapokuwa na shamba lako unataka kuotesha baadhi ya mimea, sasa utamtafuta bwana shamba, umtafuti tena fundi wa magari. Huo ni ukweli usiopingika. Lakini cha ajabu ambacho nimeki-experience mimi na wenzangu pia, nadhani mtashirikiana nami katika hilo, linapotokea suala la dini, sote ni wajuaji. Tokea suala la dini, dokta kama yupo atajibu, injinia kama yupo atajibu, bwana shamba kama yupo atajibu, makanika kama yupo atajibu, mpishi kama yuko pia atakuwa mufti. Katika masala ya dini sote ni wajuaji. Hilo jambo lipo katika jamii yetu. Mbona alipoumwa tulimtafuta daktari? Sababu hiya mihnatu wa mutakhassis fi hadha al-amr, yamespecialize katika haya mambo, na hapo ndo pahala kwake, na tulipeleke pahala ambapo panapofaa. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Hadithi ya Mtume inasema ukiona mambo yanaegemezwa kwa asiyekuwa mwenyewe, basi subirini kiyama, kuharibika kwa hayo mambo. Limadha asbaha kullu minna yufti, kwa nini kila mmoja katika sisi huwa anatoa fatwa? Kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni kadhi. Nenda katika mitandao huko ukaona watu wanavyohalalisha na kuharamisha. Nenda ingia katika Facebook huko uone mamufti walivyojaa huko, makadhi, mashekhe wamejaa huko, wamechukua kazi za ulama arabbaniyun ambao ndio tulioelekezwa na Bwana Mtume katika Qur'ani kwa maneno ya Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Al-Imamu Malik ibn Anas radhiyallahu anhu alikuwa na maneno anasema, yambaghi lilalim an yuritha julasaahu qawla la adri.
Inampasa mwanachuoni kuwarithisha wanafunzi wake neno sijui. Inampasa mwanachuoni awazoezeshe na kuwarithisha waliomzunguka neno sijui, awarithishe iwe ni neno la kawaida. Umeona wapi ustaarabu huu, utaratibu huu ukawa ni kawaida kwa jamii yetu ya Kiislamu, kwamba akiulizwa sema sijui? Umeona wapi? Bali utasikia hapa, ulizeni swala lolote, hapa mmefika, hapa ndio maktaba mutaharika, hapa masali yaliyowashinda mashehe wenu huko yote leteni huko. Abdullah ibn Umar alikuwa akisema, sahaba wa Mtume, aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar. Alikuwa akiulizwa swali anasema, mnataka kuifanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama? Mkamwambie Mwenyezi Mungu aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Masahaba walikuwa wanakimbia fatwa kwa sababu wanajua kwamba kufutu masala yoyote unatia sain kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uko pale una represent, kwa sababu tuhillu wa tuharrim wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Hasa suala la kusema hili haramu, hili halali, watu wanajitosa tu, huyu kafir, huyu muumini wa kweli, watu wanajitosa tu, hiki kinafaa, hiki hakifai, hii bid'a, hii sunna. Ulimwengu utamuju amwaj basharia katika mambo mabaya mabaya. Ndio maana Mtume aliwahi kusema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma au la yanzi'u al-ilma intiza'an, Mwenyezi Mungu hainyakui elimu tu hivi akai, no, inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, huwa anaiondoa elimu kwa kuwafisha wanachuoni. Hatta idha lam yabqa minhum, hatta idha lam yubqi alima, itafika wakati hajambakisha elimu, hajambakisha mwanachuoni yoyote. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu sasa watakwenda kwa vichwa ambavyo havina elimu yoyote. Fayastaftunahum, fatwa zao watachukua kule, na wale maskini wakienda kuulizwa wasema mmefika, hiyo fatwa yake ni 1 2 3. Fayuftunahum bighairi ilmin fayadhilluna wa yudhillun, watawapa fatwa bila ya elimu, watapotea waliouliza na watapotea walioulizwa. Mwenye kuuliza na mwenye kuulizwa wote wako sawa. Hatari ya fatwa ambazo tunazishuhudia zinaruka tu mitandaoni, zinakwenda tu. Anasema Imam Malik, fi hadhihi dunya unasun hum aula bisijni min as-surraq, katika hii dunia kuna watu wao walikuwa bora wao wafungwe kuliko wezi. Watu gani alikuwa anamaanisha? Watu aina hii wenye kuingia katika kazi sio kwa yao ya kufutufutu masala na kupoteza watu katika dini. Abu Bakr ni Siddiq, sahaba wa Mtume, anauliza ma maana al-abu, ma maana al-ab, wa fakihatan wa abba, ile ab maana yake nini? Abu Bakr anaulizwa, anasema ayu samain tuqilluni, ayu samain tudhilluni, wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Allahu a'lam. Mbingu gani itanifunika mimi? Ardhi gani itanibeba mimi? Nikisema nisichokijua katika kitabu cha Allah, sijui, Mungu ndo anajua. Masahaba wa Mtume wanakimbia. Zama zetu kuna watu wana jura ya hali ya juu, wanasema leteni tu, leteni tu masala, wala msiwe na matatizo yoyote, leteni. Malik ibn Anas ambaye Mwenyezi Mungu amemleta siku alipoondoka Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni sahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, aliyemtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10. Anas ibn Malik alikufa mwaka 93 Hijiria, ndani ya karne moja aliyokuwa ameitabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwaka huo huo wa 93 ndio mwaka aliozaliwa Imam Malik, ndio mwaka aliozaliwa Imam Malik ibn Anas sahibu al-madhhab. Huyu Mungu anamchukua huyu anamweka mwingine, na majina yao yanafanana. Anas ibn Malik kaondoka, ameingia Malik ibn Anas. Na mwaka wa 150 Hijria ndio mwaka alokufa Imam Abi Hanifa, na ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i. Anamchukua huyu anaweka mwingine. Wa vijana mtaani walikuwa wanasema bandika bandua, anaweka huyu anaondoa huyu. Na Mtume sallam amesema katika hadithi, Mwenyezi Mungu anawaleta ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu linnasi dinahu, anawaletea. Wapo watu ndo kazi zao, professional yao, waachieni kazi yao. Fatwa sio shughuli likulli man habba wa dab, sio shughuli ya kila mmoja, ina watu wake. Usiingie. Yalikuja masali 42 kutoka katika Ansar kwa Imamu Malik. Na by the way, kuna hadithi ya Mtume, ulama wa tarikh wanasema hii ni tanabu ya Mtume, asema alimul madina yadribu an-nasu akbad al-ibil yabhathuna 'anil ilm fala yajiduna 'aliman a'lam wa afdal min alim al-Madina. Ilikuwa anasema anamhusu Imam Malik kwamba watu watapiga matumbo ya ngamia wanamtafuta mwanachuoni kwa mambo yao, hawatopata kama mwanachuoni wa Madina ambaye ni Malik ibn Anas. Hadithi za Mtume kwake ndio ilikuwa shughuli yake, na namna alivyokuwa akiwa mwenye kuziheshimu hadithi. Alikuwa wanafunzi wake wakija, anawauliza aturiduna almasail, mnataka fiqhi? Ukisema naam, anatoka anaenda kuwasomesha. Wakisema no, nuridu alhadith, tunataka kusoma hadith, anasema subiri. Anaingia nyumbani kwake, asema fayaghtasil wayatatayab wayalbasu ajwada ma yajiduhu min libasi, inavaa zile nguo zake ghali kuliko zote, anaenda kusomesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayamuru almakan fayubakhar, pale pahala anaposomesha anasema panafukizwa, kunawekwa bukhur, anatoka kama taji la mfalme amevaa. Na wapi anasomesha? Katika raudha, ndani ya msikiti wa Mtume kuna sehemu inaitwa raudha, pale anakaa pale. Kisha anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu mbele ya Mtume. Mtume amezikwa pale. Anasema hurmatuhu hayyan ka hurmatihi mayitan, msifungue midomo yenu mkatoa sauti, Mtume yuko pale anasomesha hadithi. Kuna waqar. Hata mtawala alipokuwa anakuja Harun Rashid alimwambia Malik ibn Anas, njoo nisomeshee watoto wangu hadithi. Malik ibn Anas akamwambia, samahani, alilmu yu'ta wala ya'ti ila buyuti al-umara, elimu inafuatwa haifuati. Wewe pia unatakiwa uifuate kama wenzako walivyoifuata elimu. Hapa sio matusi, anamfundisha aiheshimu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anaziheshimu hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Na ilikuwa katika principle zake, humuulizi suala la hadithi, anatembea. Anasema si heshima kuuliza hadithi za Mtume huku watu wanatembea. Tutafute pahali tutulizane, tuulizane hadithi za Mtume. Siku moja akapotea njia, bwana mmoja kaja anamuuliza huku anatembea, akasema mkamateni. Tumfanyeje? Mpigeni bakora. Akapigwa bakora, watu wakamshtuka kwamba si mtu wa kawaida, ni kadhi, kaja katika mikoa kutoka kwao, kaja kuuliza mambo ya hadithi hapa. Akamwambia Imam, innahu alqadhi, huyu ni kadhi. Imam Malik akasema alqadhi aula bitadib, kadhi ndo apigwe hasa, maana hakuziheshimu hadithi za Mtume, ndo mpigeni hasa. Akamchukua nyumbani kwake, akampiga bakora 20. Kadhi alipotoka pale akaambiwa njoo sasa usome. Akamsomesha hadithi 20 zote zinazungumzia bakora zote.
Angalia namna alivyo. Kampiga bakora 20, kamsomesha hadithi 20, maudhui zake zote bakora. Kadhi akasema wallahi natamani angenipiga bakora 100 akanisomesha hadithi 100. Maana zama hizo ilikuwa huwezi kusomeshwa na Imam Malik. Usiingie katika watu walioheshimika sana. Thabt katika hadithi. Hadithi ukae usomeshwe, sio huko njiani njiani tu, sio machungwa wala pipi hizi, ni hadithi za Mtume. Nataqa biha famu sharif, famu nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi yalikuja masala 42 kutoka mikoani huko kuletea Imamu Malik. Wanasema ulamau tarikh, faajaba an arbaa, akayajibu masali manne tu katika 42. Waqala fil baqiyati la adri, yaliyobaki akasema sijui. Aliyekuja sema sasa wewe hujui, atajua nani? Mi watu wamenitoa huko kuja kwako kula, na wewe unasema hujui. Hujui vipi? Anasema ndio sijui. Atayajua yule aliyemfundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mimi sijui. Hujui? Kaona yule anafanya maskhara, kaambia sijui. Hayo niliyoyajibu ndo ninayoyajua. Hapa kuna darsa kubwa sana natusomesha hiyo. Kwanza kumbukeni, kuna msemo ulikuwa umeenea katika Madina, unasema la yufta wa malikun fil Madina, hakutolewi fatwa kama Malik mwenyewe yuko mji wa Madina, yani yeye ndo aula bil fatwa kuliko mtu yoyote mwingine. Msemo huu ulitokea, baadhi ya muarikhina wanasema alikufa mwanamke wakati alipokuwa anakoshwa bibi huyu na wakoshaji, kufika katika sehemu zake za siri, mkoshaji akamsengenya akamzungumza vibaya marehemu, akasema ha, utupu huu ulikuwa unafanya machafu kweli kweli. Anamzungumza mtu ameshakufa, nani atamtetea? Atasema uongo, sikuwa mzinifu mimi, unanisingizia na kishakufa. Mkono ule Mwenyezi Mungu akajalia ukaganda katika mwili wa maiti. Mkoshaji akawa anapapatua anapapatua anapapatua, mkono hautoki. Watu wanasubiri maiti wakazike, mama anapapatua anapapatua, hautoki. Watu wanasema anuhdhiru lkafan, tulete sanda. Yule bibi kule chumba cha kukosha maiti anasema mahlan, subirini kidogo, anapapatua, hautoki. Mwenyezi Mungu haghafiliki na watu wake. Usidhani kwamba utamsema mtu itapita tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu yupo, ni shahidi. Ikafika pahali sasa watu wanachelewa, wanasema huku kutakuwa kuna mambo mengine, hakuna tena kukoshana. Wakaingia watu kufika, wakakuta masala, mkono umegandana na mwili. Watu wakashangazwa, tufanye nini sasa? Akasema tukateni mkono wake tukamzike maiti, kwa sababu kumzika maiti ni wajibu. Nikisema tutamkataje maiti? Tutamkataje mkono wa alo hai? Tukate sehemu katika kipande cha mwili wa maiti ili tumuokoe alo hai, lianna alhayya aula min almayyit, kwa sababu alo hai ni bora kuliko alokufa. Alokufa ndo ashajifia tena huyo. Kwa hiyo tupasue mwili wake huyu, linukhalisa alhayy. Fatwa zikagongana zikagongana. Mmoja akasema kwa nini tunakhtalifiana sana na yupo Imam Malik? Inasemekana huu ulikuwa wakati wake, tukamuulizeni fatwa. Malik akaambiwa, akasema subirini. Akaenda mpaka kwa mkoshaji akamuuliza, madha qulti lilmayit, umesema nini kumwambia maiti? Kuna maneno gani sema? Nasema ya Imam, ramaituha bizina, nimemtuhumu kwa zina, ndio mwili umegandana na mkono wangu. Asema basi mpigeni bakora 80 huyu bibi hapo hapo. Akapigwa mijaledi ya kadhfu 80 wa 80 unagusa mwili na mkono ukaruka katika mwili wa maiti. Watu wakasema la yufta wa malikun fil madina. Huyu unaulizwa maswali unasema sijui. Kweli alikuwa hajui au kuna baadhi ya maswali nayo usiyajibu tu? Sio kila kinachoona kwamba unaweza kukisema unakisema.
Na hili lilithibitika. Anasema mmoja katika wanafunzi wake, tulipomzika Malik ibn Anas tulipata vitabu vyake, elimu ambayo bado hatujaisikia, hajaitoa katika jalsa zake na masomo yake. Kwa maana kwamba alikuwa anaangalia vichwa vya watu, lipi wapokee kwa sasa, lipi lisubiri. Fiqhul aulawiyat. Leo vijana wetu kila mmoja ni mufti, hata kama fatwa itahatarisha maisha ya wengine kwa ujinga ujinga, litatolewa tu mambo hivyo hivyo. Ndio maana ulimwengu umejaa dhulma sasa hivi, watu wanauana tu. Kuna watu sasa hivi wanasubiri tu shekhe wake amwambie kata kichwa mtu fulani yule, halali damu yake, atakatwa kichwa, atakatwa, kwa sababu wanasikiliza tu, wanasubiri amri. Imewahi kusikika katika sehemu fulani, anasema mimi nasubiri shekhe wangu akisema tu wakati hawa vichwa, mimi nitakuwa wa kwanza kumkata fulani. Ni ndugu wa Waislamu. Akaja akateleza kweli huyu shekhe, akaamua kutoa fatwa, watauana Waislamu kwa mambo ya ikhtilafu madogo madogo na mambo ambayo yanaweza yakasubiri na mambo ambayo ni ikhtilafu ambazo ni warida, zilikuwepo kutokea zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwepo katika zama zake, na baada ya kufa masahaba walikuwepo na ikhtilafu zao, lakini hakutukuwa na faudha kama tunayoiona katika zama hizi, ndugu zangu, na fatwa zimekuwa kali kuliko walivyokuwa masahaba wenyewe. Watu wamekhtalifiana. Alafu somo kubwa tunalosoma kwa Imamu Malik, inapaswa wanachuoni maulama wamsome historia yake, wamjue. Siku moja alipopata nafasi ya kuandika kitabu chake muhimu sana, hiki kitabu kinaitwa Al-Muwatta, kitabu cha Imam Malik, ni hadithi za Mtume Muhammad. Al-Muwatta, Imam Malik alipokitunga, Abu Jaafar al-Mansur, Harun Rashid, maana alikutana na viongozi wote wa Bani Abbas, Musa al-Hadi, wote hao walionana nao karibu wanne. Wote hawa kwa kukisoma kitabu kile na wao ndo watawala, walimpa ofa, wakamwambia kuanzia leo toa amri, sisi ndo viongozi, kitabu hiki kiwe kama katiba ya Waislamu. Kila pahali tutapeleka habari kwamba hata makadhi wetu, mamufti wetu wawe wanakwenda kwa mujibu wa ilmu hii na rai hizi za Malik ibn Anas. Na tena tutawabeba watu juu ya ilmu hii, iwe ni zile fikra ulizoziona wewe tu zinafanya kazi hapa kwa mujibu wa kitabu hiki. Sisi ndo nafasi kubwa hii, kwa sababu leo ukisikia watu wote huko mapambano yamekuwa makali, kila mmoja anasema kikundi chake yeye ndo kiko sawa, madhehebu yake yeye ndo yako sawa, wengine wote wamepinda, hawako sawa. Sasa na hizi ikhtilafu zilizokuwepo, Malik ibn Anas alikuwa anakhtalifiana na Abu Hanifa, anakhtalifiana na rafiki yake Laith ibn Sa'ad ambaye yuko Masri, na acha hivyo Hijaz Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Kufa Abdullah ibn Mas'ud, Masri Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hao wote walikuwa wanakhtalifiana kwa rai, na wote masahaba wa Mtume. Na ndio maana ukakuta katika historia kuna madrasatul rai wa madrasatul hadith. Imam Malik alikuwa katika madrasatul hadith, Imam Abi Hanifa yuko katika madrasatul rai. Lakini haina maana kwamba alikuwa anatumia rai yake tu anaziacha hadithi za Mtume. Kulikuwa kuna ikhtilafu dogo dogo, lakini walikuwa wanapendana kiasi kwamba walipoonana Malik ibn Anas na Abu Hanifa, maana Malik hakuondoka mji wa Madina kabisa, hakuondoka Hijaz, alikuwa akitoka Madina anaenda Maka kwa ajili ya hija au umra, akitoka Maka anarudi zake Madina. Anasema mtahamaje mimi mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali wanasema kana la yarkabu fi madinati rasulillah, la yarkabu dabba, alikuwa hapandi hata mnyama katika mji wa Mtume. Anasema nitaukanyage mji wa Mtume kwa mnyama. Anasema ni ashraf kuukanyaga mji wa Mtume kwa kwato za ngamia au farasi, kwa heshima ile. Angalia namna gani akitukuza Inasemekana kuna wakati alikuwa anasomesha hadithi, akaonekana uso umebadilika, umepiga weupe, umebadilika rangi. Wanafunzi wake wakaona kwamba hayuko katika hali ya kawaida, mpaka akamaliza hadithi. Alipomaliza wakamuuliza, mbona uko hivyo? Akasema kuna kitu nimesikia kinanichoma. Wakamfungua vifungo vya nguo yake, wakampata nge, akrab, scorpion, amemuuma, akampiga zile sindano zake. Baadhi ya muarikhina wanasema mara 16 anamgonga anamgonga. Anasema kwa nini hukusema? Anasema nimeogopa kukatiza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti niache hadithi ya Mtume kwa sababu ya maumivu, nimeogopea kukosa adabu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Walipoonana na Imam Abi Hanifa kule Makka, walipokuwa wanajadiliana baadhi ya mambo, kawaambia wanafunzi wake, mnamjua huyu? Kaambia huyu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Huyu bwana akikwambieni kwamba hii nguzo imetokana na dhahabu, msarende, mumwitikie, mseme kweli hoja zake zilipokuwa kali. Imam Abu Hanifa na yeye anasemaje? Anasema sikuwahi kutokwa na jasho kukutana na mtu yoyote kama nilivyokutana na Malik ibn Anas. Hakusema kwamba yule bwana ni mtu wa bid'a kweli kweli, msimsikilize chochote wala msende kusoma kwake. Na kulikuwa wanapingana. Anamwambia hasa Abu Hanifa, hadithi inatoka kwetu shibri, ikifika kwenu inakuwa dhiraa. Anamwambia Laith ibn Sa'd wanagombana, lakini alikuwa rafiki yake. Laith alikuwa mwanachuoni, kisha alikuwa tajiri. Malik ibn Anas akitaka kumuozesha binti yake alimwambia Laith ibn Sa'd, nitumie katika bukhuri manukato ya Masri na harusi ya mwanangu. Wanaombana haja mafuta kidogo tu. Laith ibn Sa'd kaleta himli bairi ya mafuta katika mgongo wa mnyama, mpelekeeni Malik ibn Anas. Mbona umeleta kontena zima? Akasema mengine utauza utapata hela, mengine utatumia. Anakuja Madina, Malik ibn Anas anampelekea sahani ya tende za ajwa, tende zile Mtume alizozisifu. Malik ibn Anas anakula tende, Laith ibn Sa'd anakula tende, alafu anarudisha sahani ndani amejaza dhahabu. Alikuwa very rich person, ni mwanachuoni na ni tajiri. Wanasema muarikhin, mali nyingi alizokuwa nazo Anas ibn Malik alikuwa anapata kutoka kwa Laith ibn Sa'd na Ibn Shihab az-Zuhri aliyotoka Syria akaja zake kuhamia Madina. Ilikuwa huyu Ibn Shihab az-Zuhri anawapa wanachuoni, mashekhe, ulama mshahara. Kila anayekuja akawa anafanya mambo ya dini ya da'wa, mshahara alikuwa akipata kutoka kwa Ibn Shihab az-Zuhri. Alikuwa na pesa na alikuwa ni mwalimu wa Imam Malik vile vile, lakini Malik akipata nyingi kwa kazi yake ya kuwa i'tina ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtu smart, mtanashati, akivaa nguo nzuri. Leo mkimwona shekhe kavaa nguo nzuri, mnasema nakuibieni sadaka zenu msikitini. Mkimwona amepanda kwenye kipando kizuri, sema zile zile sadaka zetu. Anapata wapi huyu uwezo wa kununua gari? Mnataka kila siku awe na kanzu ina maraka, kofia imetoboka hapa, koti lake huku mbele ndo zima, mgongoni limechanika lote. Mnasema mashaallah, shekhe wetu mcha Mungu. Basi mkimpa kidogo 200,000 3,000, msema mshahara wote ule tunakulipa wewe, hiyo 300,000 gari yako tu mafuta kwa mwezi inataka 600,000. Shekhe unasema inamtosha. Alafu mnasema mashehe hawajali, hawaangalii, hawafanyi kazi ya dawa, hawafanyi nini. Sasa atafanya kazi ya dawa alafu akatafuta chakula chake, mke wake anamwambia ikifika mwezi ujao mimi sijapata hiki na mimi naondoka. Akiondoka shekhe, nasema shekhe kazi yake anaoa, anaacha, anaoa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anaoa anaacha, anaoa anaacha. Kuna bwana mmoja aliniambia siku moja, wewe Othman Maalim, kwa nini unaoa unaacha?
Mimi niwaambie siri, mimi nimeoa wake 6, lakini kuna watu wanaosema kaoa yule karibu wake 20, hawafiki 20. Lakini unajuaje kama naoa naachwa? Unajuaje naoa naachwa? Unajuaje? Pengine naachwa mimi, au mpaka nije niwaambie jamani, nimeachwa eh? Of course, kwa sababu wewe ndio mwanamume, naoa naacha. Siku nyingine anaachwa yeye, hamjui, anavumilia tu. Sasa mashekhe wetu kwa hakika wana kazi kubwa ambayo wanafanya, na wapo ambao wameonyesha mfano. Wanasema Imam Malik na Imam Abi Hanifa walikuwa wakipita, unasikia harufu ya manukato, unajua huyo amepita. Leo akinukia shekhe wetu, naambia anapenda sifa. Hivi ndivyo walivyofundishwa na Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiweka mkono wake juu ya kichwa cha mtoto, watu wote mtaani wanajua huyu ameguswa na Mtume kwa sababu ya ile harufu. Jasho lake Mtume alikuwa ni manukato, wanawake wanakinga. Yule mama alikuwa Mtume analala nyumbani kwake, siku moja Mtume amelala na kinga katika kichupa chake, jasho lile linatiririka. Anamwambia unafanya nini? Anasema ya atyabu tibi ya Rasulullah, naj'alha fi tibina, manukato yetu, jasho lako. Ndio Mswahili mmoja katunga kasida akasema ni kama miski yashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume. Anasema inashinda miski jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio hivyo tu, Malik ibn Anas anasema ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah, sijawahi kukamata kitambaa kilichokuwa ghali na thamani, dibaj au harir, kuliko mkono wa Mtume. Anasema wama shammamtu rihan ambaran wala miskan atyaba min rihi rasulillah, sijawahi kunusa ambar wala misk kuliko jasho la Mtume Muhammad. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Shihab az-Zuhri akimpa sana Imam Malik hela nyingi, na ukifika nyumbani kwake utafikiria ni nyumba ya mfalme. Kwa sababu gani? Anasema alikuwa nyumbani kwake ameandika walaula idha aya inasemaje katika suratu Al-Kahf, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah. Kaandika nyumbani kwake pale ma shaa Allah kwa khat za Kiarabu. Watu wanauliza kwa nini umeandika maneno haya? Anasema li anna baiti hiya jannati, kwa sababu nyumbani kwangu ndo peponi kwangu hapa duniani. Na peponi kuna wanawake wazuri na nyumbani kuna mke mzuri. Peponi kuna watumishi na nyumbani kwangu wapo watumishi. Kuna kawarira na nyumbani hapa zipo kawarira. Matunda na nyumbani hapa zipo matunda. Nyama hapa hii ni pepo ndogo ya hapa duniani, lakini tunasubiri kwenda pepo kubwa huko kesho akhira. Ya Rabbi atuingize. Malik ibn Anas elimu yote alikuwa nayo, lakini maswali anaulizwa 42 anajibu manne tu, anajibu manne. Kisha anaulizwa mimi nitafanya nini, nimetumwa? Sema kamtafute anayejua, mimi sijui. Somo hili linapaswa kuletwa tena katika maisha yetu. Watoto wetu wafahamu kwamba fatwa ni masulia. Ndio mmoja akatunga kitabu akikiita A'lamul Muwaqqi'in, kwa sababu ukitoa fatwa unatia saini niaba ya Allah jalla jalalu. Waambieni watu ambao kwao kutoa fatwa ni kama kunywa maji, na yareti wangekuwa wanatoa tu fatwa za kusaidia watu na waqidhu wudhu au vitu vingine, fatwa za kumtoa huyu katika Uislamu, fatwa za kumwita huyu kafiri, fatwa za kuhalalisha hiki, za kubadi huyu, kumwita huyu mtu bid'a, za fitna. Ya reti ingekuwa ni mambo madogo madogo tu, na mambo makubwa ambayo ulama wakubwa wakubwa wenyewe waqafu hairin, yeye anajitosa bila hata wasiwasi wala uoga wowote. Tunakumbuka sana Malik ibn Anas anaposema maneno yambaghi lialimin an yuritha julasaahu qawla la adri, mrithishe mwanafunzi wako. Imam Shafi alikuwa akisema man qala la adri faqad afta, Anayesema sijui huyo ametoa fatwa nzuri sana kuliko kila kitu unajua wewe. Na sio kila kitu kinasemwa, na kila kitu mengine kina pahala pake. Likulli maqamin maqal. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kesi moja, kaambia hawa watu hawa walikwenda na mwenzao, akagongwa jiwe katika kichwa chake, akapasuka, akapata janaba. Walipofika wakati wa kusali, akamwambia jamani, nikoge au nitayammam? Mmoja akamwambia hapana, maadamu unaweza kukoga we usitayammam, utatayammam vipi? Kakoge. Akaenda akakoga, akafa kwa josho. Kaja akapewa Mtume habari. Mtume akasema qataluhu, wamemuua kwa fatwa zao za ajabu ajabu. Mwenzao amepata dharura, ilikuwa tayammam, wanamwambia koga hivyo hivyo, madumta tastati'u an taghtasil la nara laka jawaban illa alghusl, koga usitayammam. Mtume sema mmemuua. Hii inatuonyesha kwamba kuna wengine wrong people wanatoa fatwa ambazo zinawamaliza watu. Ikiwa litatokea jambo, nendeni kwa watu ambao ni aula, na ndio maana tumewekewa viongozi, mashekhe, mamufti, makadhi, zote hizi nidhamu, sio pembeni pembeni huko unaenda tu unaona Othman Maalim anatoa mawaidha sana kwenye misikiti, unamfuata yeye, unasema yeye, nimekuona sana kwenye vyombo vya habari nini, nataka fatwa moja mbili tatu. Sio kazi yangu. Haya ni mambo ya watu wake, yaende kule kuliko husika, tutaharibikiwa. Twende kwa nidhamu, tunajua watu wetu wanaishi vipi na mashehe wenu wanakujueni mnaishi vipi, mazingira anayoyajua yeye. Na ulama wanasema alfatwa inaweza kubadilika, tataghayyar bitaghayyuri zamani wal makan, anaangalia wakati na hali na mambo yalivyo. Hadha ma alimnahu wa hadha ma na'lamu, zote hizi anaangalia kuna mitihani gani inawapasa sasa hivi watu kuchunga zaidi, jambo gani sasa hivi liepukwe, lipi sasa hivi limeingia sana mitaani. Na ndio maana utakuta katika zama za masahaba kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea, lakini watu wanayafungia macho kwa sababu wanaangalia hali halisi na mazingira namna yalivyo. Ndugu zangu, pahala ambapo tumeharibikiwa leo ni kwamba masala ya dini ni ya kila mmoja, sio ya ulamaa na mamufti na mashehe tu. Sote ikifika suala mtu atakwambia ah, haramu hilo bwana, haifai hilo, haramu. Umesoma wapi? Umeona wapi? Usiseme tu hadha halal wa hadha haram. Kwa Allah kuna masulia. Usihalalishe tu, usiharamishe tu, si kazi yako hiyo. Mwenyezi Mungu atuafu na balaa kama hizi, aturudishe katika kitabu na sunna za Bwana Mtume raddan jamila. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'ata al-ijaba, yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.